السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن لا إله إلا الله لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam tunaingia alqismu thani min hayati Yusuf, sehemu ya pili katika maisha ya Sayyidina Yusuf as-Siddiq alayhi salam, wa huwa bidayatu nihayati alhazina. Na sehemu ya pili ndiyo inaanza maisha ya faraha ya Yusuf, sehemu iliyokuwa ya masikitiko, ya shida na huzuni imemalizika. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia sasa kumechomoza alfajiri nyingine katika maisha ya Yusuf alayhi salatu wassalam. Wa'lam anna alfaraja ma'a alkarb. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku zote dhiki ziko pamoja na faraja. Mufassirin wanasema lam tuhaddithna as-suratu al-karima an a'qabi hadithiha an tamkini llahi li Yusufa. Surati Yusuf haikutueleza habari ndefu na kuanzia Yusuf alayhi salam alipokalia kiti cha ufalme, alipochukua uongozi wa kuendesha hazina ya ardhi ya nchi ya Misri. Wa inma intaqalat ba'da dhalika mubasharatan ila alhadithi an liqa'i Yusuf bi ikhwatihi, bali ajabu ni kwamba Qur'ani moja kwa moja imekwenda na sisi katika mazungumzo ya Yusuf kukutana na ndugu zake. Wa amma dara bainahu wa bainahum min muhawaratin wa an ikramihi lahum, na sura ikatueleza yaliyopita baina ya ndugu zake na Yusuf baada ya kukutana ardhi ya Misri, lakini katika hali ambayo yasikitisha, na namna Yusuf alayhi salatu wassalam alivyowapokea ndugu zake na alivyowakaribisha kwake, kwa sababu Misri ni yake sasa na wameshukia kwake. Qur'ani imetuondoa tu haraka haraka ikatufikisha huko, na ilikuwa tumemwacha Yusuf ametawaza kiti cha waziri mkuu ama ameachiwa madaraka uongozi wa nchi ya Misri. Allah subhanahu wa ta'ala mara ghafla anatuambia wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi, walikuja ndugu zake Yusuf wakaingia kukutana na Yusuf. Yani ndivyo Mwenyezi Mungu anavyozungumza visa vyake ndani ya Qur'an. Lakini wanavyozungumza Ulama wa tafsir wanasema lamma tawalla Yusufu khazaina al-ard, Nabii Yusuf alayhi salam alipochukua utawala wa nchi ya Misri, alipokalia wizara ya tamwil, dabbaraha ahsana tadbiri, Nabii Yusuf aliyepeleka mambo vizuri kwa mpangilio na kwa busara iliyo kubwa sana. Fazaraa ardha Misra jamiiha fi sinin alkhisba. Wanasema mufassirin, Nabii Yusuf alayhi salam alitoa amri na kuhakikisha mwenyewe na kufuatilia kwamba watu wa Misri wamelima chakula kingi, yani mashamba yamelimwa kweli kweli, haikuacha sehemu ila ardhi ambayo haina kazi isipokuwa imefanywa ni shamba, watu wakalima. Wattakhadha laha almahallat alkibar, katika ile miaka yote asanawatu khayrat, ile miaka ambayo ilikuwa mizuri yenye baraka, miaka ambayo ilikuwa na kilimo kizuri, rutuba, watu walilima kweli kweli. Kisha baadaye amri ilitoka kwamba kujengwe maghala makubwa mengi kabisa. Baada ya kuvuna mashamba yote katika nchi ya Misri, Nabii Yusuf alayhi salam hafidhahu wa dhabatahu dhabtan tamman. Fasiri wanasema alihifadhi kile chakula fil ghallat, alikihifadhi vizuri chote kile chakula na akakidhibiti vizuri na namna ya matumizi yatakavyokwenda katika vyakula vile vilivyohifadhiwa. Kwa hivyo watu wa Misri miaka 7 ilikuwa ni miaka ya raha, walikuwa na chakula kingi, walikuwa hawana shida wala tabu yoyote, na huku wamehifadhi kwenye ghala zao vyakula vingi sana. Ikapita ile miaka 7 sarian kama masiku yanavyokwenda, fadakhalat as-sinun almujdiba, ikaingia ile miaka ya ukame, miaka 7 ya njaa, kama utabiri wa ile ndoto ilivyokwenda. Baada ya miaka 7 imekwisha, sasa imeanza ile miaka ya ukame. Amma alqahtu ardha Misra wa Sham, ule ukame na njaa uliingia ukatambaa kila sehemu ndani ya ardhi ya Misri, kafika mpaka biladu Sham, katika ardhi za Sham, hata wasala ila Filistina, njaa ile ikaenda mpaka ikafika ardhi ya Palestine, albaldatu allati yuqimu fiha Yaqubu wa bani, ardhi ya Palestine, mji ambao ndio anaishi Yaqub alayhi salam wa banuhu, na wanawe. Njaa ilienea kila mahali, kila sehemu, mpaka ikafika sehemu ya Palestine, ardhi au mji anaishi Yaqub alayhi salam na familia yake na watoto wake. Wasauba zamanu alaihim, hali ikawa ngumu, maisha yakawa sio tena, njaa ikawazidia kweli kweli, kila sehemu ikawa wana tabu. Lakini ardhi ya Misri, bahati nzuri kwa mpangilio wa Yusuf alayhi salam na mapenzi ya Allah juu ya watu wale, wakawa hawana njaa, ikawa wao ndio sasa wanawaokoa wengine na njaa. Yaqub alayhi salam qala li bani, aliwaambia wanawe, inna bi Misra, hakika katika ardhi ya Misri, hakimun yamiru nnas, kuna mtawala kule ambaye ni mtu mzuri, anawasaidia watu. Idhhabu bidarahimikum hadhihi wa khudhu minhu ta'am, akamwambia chukueni hela zenu hizi, fungeni safari muende ardhi ya Misri, mnunue chakula, takuja kutusaidia.
Yaqub alayhi salam aliwaagizia wanawe wafunge safari kutoka Filistini ila ardhi Misra, waende Misri, na alipata fununu habari. Yaqulu alulama inna hadha an-nabiy al-karim dhaa saytuhu fi al-khafiqayn. Ulama wameeleza katika kumweleza Nabii Yusuf alayhi salam, wanasema huyu nabii habari zake zilitangaa, zilienea kila mahali, mashariki na magharibi. Watu wamepata habari nzuri kumuhusu Yusuf alayhi salam, min haythu arrahmati warrafa wallini walatfi watawadhu'i walmawadda walinsafi waladl. Sifa nyingi kweli kweli watu walizipata sifa za Yusuf kupitia na wale rukban, sara rukbanu bi akhbari, wale wasafiri wanapokuja ardhi ya Misri, wakitoka ardhi ya Misri wanaondoka na sifa nyingi za Yusuf, namna walivyomuona. Wanasema ulama, alisifika Yusuf alayhi salam kila sehemu na mambo mazuri, min haythu arrahma warrafa, alisifika na huruma alikuwa nayo, sikitiko ambayo Yusuf alayhi salam alikuwa akiwasikitikia watu, walini walatfi, na tabia yake laini na upole alikuwa nao Yusuf alayhi salam, watawadhu walmawadda, alisifika Yusuf alayhi salam na unyenyekevu, alikuwa ni mtu anajiona sawa na watu wengine, walmawadda, na mapenzi aliokuwa nayo, walinsaf waladli, alisifika Yusuf alayhi salam vile vile na insaf, ni mtu alikuwa na roho nzuri, alikuwa anampendelea kila mmoja mazuri, na alikuwa mwadilifu, alikuwa hadhulumu. Hizi habari zilienea kila mahali, akawa anajulikana sifa zake hata kwa asiyemuona. Ni mfano wa mfalme aliyekuwa Najashi zamani, aliyekuwa ardhi ya Ethiopia zamani, ilikuwa ikiitwa Habasha wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ikabadilika jina lake ikaja ikaitwa Abyssinia, alafu hivi sasa inaitwa Ethiopia. Zamani kulikuwa na mfalme anaitwa Najashi. Masahaba walipokuwa Maka wamekaliwa vibaya, wamebanwa sana na Makuraish, wanaadhibiwa, wanateswa kweli kweli. Yale maudhi yalipozidi, ikawa vijana damu yao inaanza kuchemka, kuona kwamba kwa nini tudhulumiwe na sisi tuko kwenye haki. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabla maji hayajazidi unga, aliona hapa hizi hasira zikiamka za hawa vijana, Maka itaharibika, kutakuwa hakuna amani na dini ya Uislamu itaeleweka vibaya, itaonekana ni dini ya vurugu. Manake baba na mwanawe itabidi watiane mkononi, vurugu. Mtu na kakake itabidi kuvurugana, mtu na mkewe, na watu walikuwa na amani na raha zao. Kwa hikma alikuwa ameitumia Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ukhruju ila biladi alhabasha fa inna biha malikun la yudhlamu man kana indahu, akamwambia nawaomba muhame, tokeni Maka mwende ardhi ya Habasha, kule kuna mfalme nasikia habari zake, ni mfalme mwadilifu, hadhulumiwi anayeshukia kwake. Yoyote atakayekwenda kwake anaishi kwa amani na hafanyiwi dhulma yoyote, hakubali kudhulumiwa. Hii ndio sifa alikuwa nayo mfalme huyu, na wakati huo alikuwa yadinu bin nasraniya, hakuwa Muislamu, alikuwa anafuata dini ya Unasara, anaamini Injili, kitabu cha Masihi Isa ibn Maryam, ndio ilikuwa imani yake, na alikuwa mfalme wakati huo. Masahaba kweli wakafunga safari wakaenda ardhi ya Habasha. Kwa hivyo na Yusuf alayhi salam alipokuwa mtawala ardhi ya Misri, Alisifika sana uadilifu wake, huruma alikuwa nayo, mambo yake mazuri tu, na kila mmoja akawa anatamani kuonana na mtu mkarimu kama huyu. Waqila anna hadha an-nabiy al-karim, katika sifa ambazo zingine walizizungumza ulama katika vitabu kama Tarwih al-Kutub, wanasema inna nabiy Allah Yusuf alayhi salam kana yad'u nafsahu ma'a an-nas. Nabii Yusuf pamoja kuwa ni mfalme alikuwa anajiweka sawa na watu, yani sio kama vile wafalme leo tunavyowaona maisha yao tofauti na watu wengine wote. Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa anajiweka sawa na watu. Wa kana qad athara an yakula fi al-yawmi wajbatan wahida, na aliamua kulingana na hali ilivyo, kwa siku anakula mara moja, anakula mara moja peke yake. Lianna at'ama yasirun wa nazrun qalil, hali ilivyo ni ngumu na chakula chenyewe kidogo, watu wanapata tabu, wanaumia. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam akaona na yeye pamoja kuwa ni mfalme na hazina ya Misri kwa mikononi mwake, alikuwa anakula mara moja kwa siku. Bali katika riwaya za ulama, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa anakula siku moja, siku nyingine anafunga. Watu wakashangaa na maisha yake haya, wakamuuliza kaifa dhalika ya Yusuf wa khazainu Misra fi yadayk, inakuwaje unaishi maisha haya, unashinda na njaa siku nzima, na wakati wewe ndio mfalme, vyakula vya Misri viko kwenye mikono yako. Jawabu la Sayyidina Yusuf aliwaambia, asumu yawman wa ajuu yawman, akulu yawman wa ajuu yawman lialla ansa aljaya. Mimi nimeamua siku moja ninakula na siku nyingine ninafunga, nashinda na njaa ili nisimsahau mwenye njaa. Ndio sababu Nabii Yusuf kana yaakulu yawman wa yajuu yawman. Alafu wanasema kumweleza Yusuf alayhi salam maisha yake alipokuwa katika utawala wake, kana yubashiru tawzia alaqwati binafsihi. Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa akizifanya zile kazi muhimu mwenyewe, kwa sababu yeye anasimamia ile hazina ya chakula. Kwa hivyo watu wanaokuja kununua, Nabii Yusuf alikuwa mwenyewe ndiye anawapimia, hakumweka mtu mwingine. Yani ameiamini nafsi yake kwamba lile jambo lisiharibike, kwa kuwa yeye ni mkubwa basi awaweke watu wafanye. La, anajua kwamba yeye ndiye mas'ul amama Allah. Kwa hivyo mwenyewe pamoja na kuwa ni mfalme na cheo cha juu sana, yubashiru tawzia al-aqwat binafsi. Kazi ngumu kwa kweli, ni kazi ambayo ingefanywa tu na watu wa chini au amrishe, lakini mwenyewe anapima na pishi, anawapimia wale watu ala hasabi ruus, ala hasabi ruus al-usra. Tena anawapimia, anawauzia watu kulingana na idadi ya familia walio. Yule anayekuja anaulizwa familia yake na watu wangapi. Kwa hivyo anawapimia chakula ambacho kitawatosha wao kulingana na idadi yao. Hivi ndivyo alivyokuwa Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Maisha ya Nabii Yusuf shabihun bi Umar amir almu'minin, yanafanana moja kwa moja tamaman kama utawala wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Amefanana na Umar katika zuhudi yake na uchamungu wake na masulia alivyobeba akijua ni amana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa rasulun min Azerbaijan ila Sayyidina Umar amir almu'minin radiyallahu anhu. Wakati wa utawala wa Amir almu'minin Umar bin Khattab, alikuja mjumbe anatoka nchi ya Azerbaijan. Azerbaijan katika majimbo ambayo yalikuwa Kiislamu zamani, wakati Rusia, yani Russia ilipokuwa ni dola ya Kiislamu. Kisha baadaye walipokuja kufar wakawapiga Waislamu, wakawanyang'anya ardhi zao, zimebaki dola za kuhesabu ambazo zinatawala dola za Kiislamu, yani kina Turkistan, Uzbekistan. Moja Azerbaijan ilikuwa katika majimbo hayo. Umar al-Khattab alikuwa amepeleka wali, alikuwa na gavana wake kule alipokuwa yeye ndiye mtawala, makao makuu yake ni Madina. Sasa yule mtawala wa Azerbaijan, gavana wa kule, alimtuma mjumbe aende kwa Sayyidina Umar, akampa na salamu zake. Fawasala almadinata fi sa'atin mutaakhiratin min al-layl, yule bana alikuja usiku, masaa amechelewa sana. Kariha hadha ar-rasul an yatruqa baba amir al-mu'minin fi sa'atin mutaakhira min al-layl. Huyu bana amir al-mu'minin ni cheo kikubwa, yani ni rais na sio rais, cheo kikubwa, sababu wakati ule alikuwa hakutawala nchi, ametawala nusu ya dunia. Kwa hivyo akaona si adabu mimi masaa haya niweze kwenda kumbishia Amirul Mu'minin. Sasa atafanya nini? Tawajjaha ila almasjid, aliamua nyumba ya kwenda kujipumzisha ni msikitini, ndio nyumba ya mu'min, atalala pale alafu akutane naye. Yule bwana alipofika msikitini, fa idha bilmasjidi sautun wa bukaa, fika msikitini anasikia kilio, kuna mtu ndani analia, giza peke yake. Alishangaa, mambo gani tena haya? Akasikiza vizuri, yule bwana yunaji rabbahu, anazungumza na Mola wake masaa kama yale. Na ndio maisha ya watu wema wacha Mungu, wana muda wao wanaojua wao kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Anazungumza maneno mazito sana, anasema ya Rabb, ana waqifun bibabik, ewe Mola wangu mimi nimesimama mlangoni kwako. Idha aghlaqa almuluku abwabaha, ikiwa wafalme wamefunga milango yao masaa haya, fa inna hunaka babun la yughlaq, mimi najua kuna mlango mmoja haufungwi ambao ni mlango wako. Kwa hiyo mimi nimesimama mlangoni kwako, ana waqifun baina yadaik, nimesimama mbele yako ya Rabb, hal qabilta taubati fa uhannia nafsi am radadtaha fa uazziha, je, toba yangu umeikubali msamaha wangu ya Rabb? Ni farahi kwa kukubaliwa tauba ama umenikataa? Hujaukubali msamaha wangu, hujaikubali tauba yangu. Fa uazia, niipe taazia nafsi yangu, yani nijipe pole, ni msiba mkubwa ikiwa Rabb wewe hutanikubali. Faman dha alladhi yarhamu, ikiwa sitapata huruma zako nitapata huruma za nani? Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna mwingine wa kusamehe. Haya ni maneno yalikuwa yanatoka kwenye kinywa cha Umar ibn al-Khattab. Watu wamelala majumbani mwao, Amirul Mu'minin yuko ndani ya nyumba ya Allah analia na Mola wake. Yule bwana alisikiza akashindwa kuvumilia. Qala man anta tunadi wan nasu niyamun yarhamuka Allah, wewe nani? Watu wamelala, wewe uko hapa na unazungumza maneno makubwa haya na unalia ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ana Umar, kamjibu akamwambia mimi ni Umar. Kamuuliza Amirul Mu'minin, akamwambia naam. Yule bwana akashangaa, mimi namkimbia huyu nisimsumbue usingizi wake nyumbani, mtu mwenyewe hata halali. Akamuuliza ala tanamu layl, kwani wewe maisha yako namna gani usiku ulali? Umar bin Khattab akamwambia in nimtu laili kullahu adha'tu nafsi amama rabbi, mimi nikilala usiku nakuta kwamba nafsi yangu nimeitupa, yani mimi Nitakuwa nimepoteza nafsi yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in nimtu nahari kullahu adha'tu ra'iyati, na ikiwa nitalala mchana nitawahudumia vipi raia wangu wana matatizo? Lazima nijue hali zao na niwe na wao. Kwa hivyo Umar kana la yanamu al-layl wala yanamu an-nahar, usiku hana raha kulala wala halali mchana, sababu anaogopa masuhulia aliyopewa. Sayyidina Umar yasemekana kila akisalisha Ijumaa anawaambia Waislamu, nani yuko tayari nijiuzulu achukue nafasi yangu? Yani huu wadhifa niliyopewa ni mzito, haya masuhulia makubwa, mimi na wasiwasi nafsi yangu mbele ya Allah, nani yuko tayari mimi nimwachie nafasi hii ya uongozi? Siku moja aliwaambia raia, anawaambia mimi na wasiwasi, lau ngamia atapotea aingie sehemu nyingine huko, la saalani llahu lima lam tuslih laha tariqa ya Umar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaniuliza kwa nini hukumtengenezea mazingira salama ngamia huyu mpaka amepotea eneo lake. Yani Umar ana wasiwasi mpaka na hayawani, sio mwanadamu. Kwa hiyo inabidi kwa hofu hiyo halali usiku anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi yule bwana alipojua huyu ni Umar al-Khattab yuko hapa, amebaki na yeye ndani ya msikiti hata salati al-fajri, wamesali pamoja salati al-fajr. Sayyidina Umar baada salati al-fajr anakwenda nyumbani kwake, istahaba ma'ahu ila al-baiti ikraman lahu. Sayyidina Umar kwa kuwa ametumwa na kiongozi mwenzake kule, hakuona azungumze na yeye tu mahali kawaida, aliamua ende naye nyumbani kumpa heshima. Alipofika nyumbani, ameenda kwa mkewe anaitwa Umm Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar alikuwa ameoa binti ya Ali ibn Abi Talib anaitwa Umm Kulthum. Ameenda nyumbani kwa mama, alipofika akamuuliza, ya Umma Kulthum, ma indaki min ta'amin, je, kuna chakula gani? Nyumba ya mfalme, nyumba ya raisu daula. Anauliza kuna chakula gani Umma Kulthum? Jawabu analotoa huyu mama lasikitisha sana, huwezi amini yani, la takadu tusaddiq. Qalat Umm Kulthum, wallahi ma fi baitina illa khubzun wa hasasat almilh. Ambia nyumbani hakuna chakula hapa, ni mkate na chumvi. Khubzun wa hasasat almilh. Baitu amiri almu'minin Umar bin Khattab. Yani hii ni nyumba ya kiongozi, ndani ya nyumba yake kuna mkate peke yake na chumvi. Qala hatihi lana. Umar bin Khattab hata akamwambia tuletee. Mama akaleta mkate ule, sijui ile chumvi ilikorogwa na maji ama namna gani, basi ndio chakula. Akala wa at'ama dhaifahu. Umar bin Khattab alikula chakula hicho na akamlisha na mgeni wake, ndio chakula amemkaribisha mgeni wake ndani ya nyumba, amekula hivyo. Na Umar bin Khattab yeye ndiye amirul mu'minin, baitu mali almuslimin, yeye ndiye anashikilia funguo, hazina ya Waislamu, mali ya Waislamu, funguo iko mikononi mwake. Ndani ya nyumba yake khubzun wa hasasatul milh. Walipomaliza kula, hamida Allah wa athna alayhi, alimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya riziki ile, akamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa riziki aliyokuwa nayo ndani ya nyumba. Yule bwana anashangaa, huyu mjumbe anashangaa maisha ya huyu mtu. Alafu akamuuliza, ma alladhi aqdamaka ilaina, wewe umeletwa na nini huku? Qala hadiyatun ba'athaha amiluka min ala Azerbaijan, akamwambia mimi nimetumwa na nimebeba zawadi nikuletee kutoka kwa gavana wako kule Azerbaijan. Qala iftaha, akamwambia basi fungua tuone ni nini. Yule bwana alipofungua, fa idha hiya halwa nafisa, yule bwana Umar al-Khattab ameletewa halua ya ghali kweli kweli. Umar alishtuka akamuuliza nini?
Akamwambia hii ni halua taamu khasa, sema hichi ni chakula cha watu maalum, yani ni chakula kinaliwa na watu waheshimiwa, watu wakubwa, wafalme, sio halua ya kawaida. Akijua yule bwana atafurahi kweli kweli. Amirul Mu'minin alibadilika uso wake, ile furaha ikabadilika, akamuuliza ayakulu indakum amatul muslimina hadha taam, kule kwenu Idhribijan watu wanakula chakula hiki? Watu wote, yani watu wa kawaida wanakula hiki chakula? Qala la, hadhihi laka khas, sema la, hii umeletewa wewe kwa heshima yako, sio chakula cha watu wa kawaida. Qala awa a'taita fuqara almadina mithla ma a'taitani, akamuuliza swali la pili, ulipofika Madina hapa wale maskini walioko Madina uliwapa kama hivi ulivyoletea mimi? Qala la, mimi nimeagiziwa wewe. Qala fakhruj wa wazzi'ha ala fuqara almuslimin, akamwambia haraka sana, toka na halua yako wagawanyie Waislamu Madina, na siku nyingine ukirudia tena na mambo haya uliokuja nayo haya, la auja'tuka darban, sitazungumza na wewe, nitakupiga mijeledi kweli kweli, hutaamini. Wa haramun ala batni Umara an yadhuqa ta'aman la yakuluhu amat almuslimin, akamwambia yule bwana, sikiza, tumbo langu ni haramu kuonja halua hii, chakula ambacho watu wengine hawali, haram, tumbo langu haliwezi. Nenda kawagawanyie fuqaraul Madina. Kwa hiyo maisha ya Sayyidina Yusuf alayhi salam katika utawala wake yanafanana tamaman na utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yashba'u yawman wa yaju'u yawman, anashiba siku moja, siku nyingine anashinda na njaa, anakula siku moja, siku nyingine anafunga. Yaqub alayhi salatu wassalam aliwaagizia wanawe waende Misri wanunue chakula. Fakharaju, wale vijana wakajitayarisha wakatoka safari, walitoka wote 10. Baqiya ashaqiqu al-asghar ma abi, aliyebaki ni yule ndugu mdogo, ndugu yao mdogo ambaye ni tumbo moja na Yusuf, Binyamin, amebaki na baba yake kumliwaza angalau babake. Wale ndugu 10 wote wametoka wanakwenda ardhi ya Misri. Kwa nini waende wote? Na ilikuwa yatosha pengine watu wawili au watatu. Baada ya kauli za ulama wanasema jau ilaihi jami'an, waliamua kuja wote 10 liyahsulu ala akbari kamiyatin min at-ta'am ala hasabi adadihim, walikuja kusudi kwa wingi ili wapate chakula kingi kulingana na idadi walivyo, sababu Nabii Yusuf anawahesabu wale watu. Kwa hivyo na wao walikuja wengi kusudi, na hawa vijana kila mmoja na familia yake, ana mke na watoto wake. Kwa hivyo imebidi waje wengi wapate chakula cha kutosha. Sababu ya pili, liyakuna indahum alqudra ala sadd aludwan idha ta'arrada lahum quta'u tariq. Pia vile vile ni njia moja pia kujisaidia kupambana na uadui njiani, ikiwa kuna majambazi pengine watokezea, wawe ni wengi na wanaweza kujitetea. Na ulama wanasema na wakati kathiran ma yakthuru haula fi awqati aljadbi waljuu, mara nyingi ujambazi huwa mwingi na uhuni wakati wa njaa na shida. Mtu akionekana amebeba mzigo anajua huu bana amebeba chakula, basi anaweza vamiwa akanyang'anywa, watu wakajisaidia mbele. Kwa hivyo walitoka kusudi katika hali ile, ili kukitokea lolote wawe wako wengi na wanaweza kupambana. Walikuja safari yao wakafika ardhi ya Misri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'u ikhwatu Yusufa, walifika ndugu zake Yusuf, fadakhalu alayhi, wakaingia kwa Yusuf.
Ulama wanasema alfa'u litaqib wa thumma litartibi ala tarafi. Kuna hurufu al-atfi ikija thumma, yani inamaanisha kwamba ni jambo lililofuata baadaye, lakini si kwa muda wa haraka. Lakini ikija fai inaitwa fa'u taqib, yani bila kuchelewa, baada ya kufanyika jambo fulani kawaida inatumika ile fa. Allah anasema walamma waja'u ikhwata Yusuf, wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi, walikuja ndugu zake Yusuf wakaingia moja kwa moja kwa Yusuf alayhi salam. Vipi hiyo watafika na kuingia kwa Yusuf mara moja? Kweli inawezekana hivyo unapokwenda kwa wafalme, tena ni wageni wametoka nchi nyingine, lazima kwanza wawekwe mahali, wahojiwe, wajieleze, kisha baadaye ipelekwe habari ile kwa mfalme, alafu wangojee majibu, kisha wapangiwe siku ya kwenda kuonana na mfalme. Lakini Allah anasema walipokuja wakaingia kwa Yusuf. Ulama wa tafsiri wanasema hii ni dalili ya kuonyesha Nabii Yusuf alivyokuwa karibu na watu, alivyokuwa ufalme wake hana tabu na watu, anatangamana na watu kawaida, sio kama wafalme wanavyotawala wengine. Na hakuwa na hujab wal huras ala al-abwab, hakuna walinzi wa mlangoni, askari wa kukuuliza kuna nini kadha, la. Kwa hivyo walikwenda, ilipekwa salamu, kuna wageni, Yusuf akaambia waleteni, wakaingia kwa ndugu yao Yusuf, wakaenda kwa Yusuf alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'arafahum, alipowaona tu mubashara Nabii Yusuf aliwajua ni ndugu zake, hadha Lawi wa dhaka Shamun wa hadha fulan wa fulan, Zabilon na nini, akawajua ndugu zake kwa majina, huyu Yahudha, huyu Lawi, huyu nani Shamun, huyu Zabilon na nani Dani, Naftali, kwa sura zao kajua ni ndugu zake. Faarafahum, akawajua. Allah anasema wahum lahu munkirun wa hum yajhalunahu, wao hawamjui maskini, hawana habari kwamba huyu mfalme alikuja kukabiliana naye ni ndugu yao Yusuf alayhi salam. Yeye amewajua kitambo zamani alipokuwa anakuja. Fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Suali, kaifa arafahum? Nabii Yusuf aliwajua vipi? Na ni muda mrefu, takriban miaka 30 imepita au 30 na kitu. Amewajua vipi kuwaona mara moja hao ni ndugu zake? Ulama wa tafsiri wanasema aliwajua rahisi kwa sababu hinama kana saghiran kanu hum qad iktamalat bunyatuhum wattadahat maalimuhum fasuratuhum hiya hiya. Wanasema ulama wa tafsiri, wakati Yusuf alayhi salam ni kijana mdogo, ana miaka 8, 10 au 12 au tuseme 13 alipomtupa kwenye kisima, yeye alikuwa mdogo, lakini hawa ndugu zake walikuwa wao tayari ni wakubwa. Iktamalat binyatuhum, tayari ilikuwa mili yao ni watu wazima, wamekuwa ni mababaru, watu wazima. Wattadahat maalimuhum, na kila mmoja sura yake yuko sawa. Yani kuna umri mtu akifika sura yake haibadiliki tena, hata usipoonana naye muda mrefu, ukikutana naye atabadilika mwili, pengine amenenepa kidogo au amekonda, lakini sura haibadiliki kwamba tutachanganyikiwa usimjue. Kwa hiyo yeye ikawa rahisi kuwajua. Walimadha lam yaarifu, alafu wao mbona hawakumjua Yusuf alayhi salam? Wanasema lituli ahdi, kwa sababu ya ule muda mrefu, lituli mufaraqatihi iyahum fi sinni alhadatha, kwa sababu Yusuf alayhi salam ni muda mrefu aliyoepukana na ndugu zake, alafu yeye ni mtoto mdogo. Sasa mpaka wao kuja kukutana na Yusuf, ikhtalafat malamihuhu min sinnin ila sinnin, maumbile yake, sura yake ikawa inabadilika miaka baada ya miaka. Wa huwa azizu Misra, alafu lingine yeye ni mfalme, Mavazi anayoyavaa na taji iliyoko kichwani mwake, huwezi kumjua, kuweza kujua sura yake hivi rahisi. Wakanu qad tawaqaa annahu qad mat. Alafu lingine la tatu, wao mawazo yao Yusuf hata alikufa kama hawana, lam yajri fil husban, katika mawazo yao hata hakuna kwamba kuna siku atakutana na Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu. Mtoto mdogo anavyokuwa anabadilika sura yake. Tuseme mfano mtu akiishi miaka 80, kwa hivyo atakuwa na mabadiliko mara 10, anabadilika mara 8 umbile lake. Kila baada ya miaka 10 sura inakuja vingine, inabadilika. Akija miaka 10 mingine kuna mabadiliko, miaka 10 mingine. Kwa hivyo ukimwacha mtoto mdogo ana miaka 2, ukija kukutana naye baada ya miaka 10 atakuwa tofauti. Hukuonana naye, umekuja kukutana naye baada ya miaka 20 anabadilika. Unapokuja kukutana naye miaka 30 anabadilika. Yani anakwenda hivyo, anakuja anakuwa, alafu anaanza kubadilika tena kurudi maumbile yake. Kwa hivyo wao walimjua rahisi Yusuf alayhi salam, hawakumjua Yusuf. Ilikuwa rahisi kwao kuwajua kwa sababu wao hawana mabadiliko ya zaidi, ni vile walivyo. Nabii Yusuf alayhi salam aliwakaribisha vizuri kwa furaha, kwa uso wa raha, amekutana na ndugu zake. Wanasema ulama, Nabii Yusuf alipokutana na ndugu zake, dhayaqa alaihim, aliwabadilikia kidogo, akawa mkali juu yao, lihikmatin baligha, kwa hikma fulani, siri yake Yusuf alayhi salam. Akauliza swali, antum uyunun am jawasis, nyinyi ni kina nani? Nyinyi mmekuja kuchunguza nchi yetu, majasusi ama nini? Qalu ma'adha Allah, wale wakashtuka, mbona mfalme amekuwa na mkali kwetu? Wakamwambia la, Mwenyezi Mungu asijalie hilo, innama ji'na ilaika linashtariya ta'aman lana, kwamba sisi tumekuja na tuna shida kama unavyojua hali ya njaa, tumekuja kununua chakula itusaidie. Qala min ayi ardhin antum, mnatoka ardhi gani? Mnatoka wapi? Watu wa wapi nyinyi? Qalu nahnu min Filastin, sisi tumetoka ardhi ya Filastin. Abuna Yaqub nabiyullah ibnu nabiyillah Ishaq ibnu nabiyillah Ibrahim alayhim salatu wassalam. Wakamwambia bana, sisi twaishi ardhi ya Falastini na sisi ni watoto wa Nabii Yaqub, mtoto wa Ishaq, Nabii Ishaq, Ishaq na yeye ni mtoto wa Yaqub. Kwa hivyo sisi watu wabaya, yani kujieleza kwamba min aslabil kiram, wametoka migongo ya watu wazuri, lakini wanasahau walimtupa Yusuf kwenye kisima. Wanajieleza ili wapate kujulikana ni watu wazuri. Wanaimweleza bahati mbaya siye Yusuf alayhi salam. Akauliza swali lingine, kama antum, muko wangapi? Qalu nahnu ashara, sema sisi tuko watu 10. Qala hal khallaftum ahadan fi biladikum, kule mlikotoka nyumbani kwenu mmeacha mwingine ama ni nyinyi peke yenu? Qalu nahnu kunna 12 ikhwa, wakamwambia sisi tuko ndugu 12. Wahidun minna dhaa fil bariya, mmoja wetu alipotea jangwani mpaka leo hajaonekana. Wathani baqiya ma abina Yaqub lishiddati hubbihi lahu wa hirsihi alayhi, yule mwingine ambaye ndiye mdogo wetu alibaki na baba yetu Yaqub. Baba anampenda sana huyu kijana, alafu pia kila akikumbuka yule mwenzake aliyepotea, basi huwa ana imani kumtoa huyu mwingine. Kwa hivyo hata tungetaka kuja na yeye isingewezekana, lakini sisi tuko 12, alipotea mmoja wetu hajaonekana mpaka leo, tumebaki 11, sisi tuliokuja ni 10. Akamwambia sawa. Nabii Yusuf alayhi salam alitoa amri wapelekwe kwake, waingizwe ndani kule.
Askanahum fi qasrihi. Angalia Nabii Yusuf alayhi salam, akhlaqu alkiram, tabia za manabii na tabia za watu wema. Aliwapokea ndugu zake vizuri, akawapokea ndani ya kasri yake, ndani ya kasri yake. Wa akrama dhiyafatahum, tena akawafanyia dhifa kubwa kweli kweli. Wa at'amahum ahsana ta'amin indahu, na akaagizia watengenezewe chakula kizuri, walale mahali pazuri. Walilala huko. Nabii Yusuf alikula na wao, na jambo ambalo haliwezekani kabisa. Mfalme wewe unaweza ingia vipi ndani ya nyumba yake huko? Wewe ni nani? Mtu hata hakujui. Aliwapokea vizuri kwa uso, kwa ukarimu, wakatengenezewa chakula vizuri, hawakudhania maskini wamelala ndani ya kasri ya mfalme. Wameona ajabu kweli kweli, lakini wakaamini ni zile sifa alizoeleza baba yao kwamba ni mtu mzuri. Alafu siku ya pili, jahazahum bijahazihim, akawafungia mizigo yao, kila mmoja akampa furushi lake, chakula chake, mzigo wake. Lakini kabla hawajaondoka kuagana na wao, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qala atuni bi akhin lakum min abikum, na waomba mutakaporudi tena, la budda an tahdhuru ma'akum dhalika al-akh min abikum, safari nyingine mkija, ili niamini nyinyi watu wa kweli, muje na yule mwenzenu mliyemsema ndugu yenu ambaye amebaki na baba yenu, niamini kwamba mko 11, mje nimuone. Sharti ni hiyo, mtakaporudi, ituni bi akhin lakum min abikum, lazima mje na ndugu yenu huyo, siwezi amini tu mpaka nimuone. Alafu akamwambia fa in lam ta'tuni bihi, na mkiyachukulia haya mzaha, mkija peke yenu, min duni akhin lakum min abikum, hamkuja naye mdogo wenu mliyesema, fala kaila lakum indi wala taqrabun, mujue mtajisumbua bure safari yenu, mkija hapa hamtanuuziwa chakula, hamtapewa chakula, wala taqrabun walan asmaha lakum bidukhuli qasri, na siwezi tena waruhusu kuingia kwangu, nyinyi hamtakuwa wageni wangu tena, wala hamtaonana na mimi. Wakaangaliana wale ndugu zake, wakaona hapa huyu hajui mambo yalivyo, maskini, yani anatoa sharti ngumu kweli kweli. Yaqub amtoe Binyamin, na wakati aliwapa Yusuf alayhi salam yakatokea yaliyotokea, wakajua sasa hapa sisi tushapata tabu, hapa tutapata tena chakula, kwa sababu kuja na yule bwana hawezi kuja. Yaqub tutaanza vipi kumweleza mambo haya? Alituamini kwa Yusuf na hatukutimiza uaminifu, turudi tena tumwambie tupe Binyamin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn, Muislamu hawezi kuumwa atie kidole kwenye tundu moja mara mbili. Ameweka kidole akaumwa, alafu akae arudi tena aweke kidole mara pili. La yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn. Sasa aliposema hii sharti, kabla hawajaondoka walizungumza lugha kidogo kumwonyesha watajaribu. Qalu sanurawidu anhu aba, wakaambia tutajaribu. Sanurawidu, angalia neno alilotumia murawada, ni mazungumzo yaliyopita bilutfin walinin, yani ni mtu kumbembeleza taratibu, kumwambia maneno ya kumlainisha moyo wake mpaka akubali. Yani tutamtongoza baba yetu, sanurawidu anhu aba, tutatafuta mbinu ya kuzungumza na mzee, kuonekana si jambo rahisi. Wa inna lafa'ilun, na tunakuhakikishia tutajaribu kufanya hivyo, yani tutatimiza hivyo, tutakuja naye. Wa inna lafa'ilun. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam qala lifityani, akamwambia wale wasaidizi wake, Wanaofanya kazi na yeye, ij'alu bidha'atahum fi rihalihim, mizigo yao waliokuja nayo warudisheni kwenye vitu vyao. Yani ilikuwa mtu akiwa ana hela anakuja na hela kununua, kama hana hela anakuja na bidhaa, wanabadilishana mali kwa mali, atoe mali aliyonayo achukue chakula, ama aje na mifugo, anaacha mifugo anapewa chakula. Ikiwa hana anakuja na mtumwa aliyenaye anamwacha pale alime katika ardhi ya Misri, yeye apewe chakula. Kwa hivyo onekana walikuja na baadhi ya vitu ambayo ni kubadilishana, ama kama ni hela walizokuja nazo, Nabii Yusuf asema warudishieni, ij'alu bidha'atahum fi rihalihim, pesa zao ziwekeni kila mmoja kwenye mzigo wake. Nabii Yusuf angalia, hakukubali kuwauzia chakula ndugu zake. Katika wema ulio wema kweli kweli, an tasila man qata'ak wa an tu'tiya amman haramak wa an tu'tiya man haramak wa an ta'fuwa amman dhalamak. Wema uliokamilika ni kumuunga aliyekukata na kumsamehe aliyekudhulumu na kumpa aliyekunyima. Nabii Yusuf alayhi salam, watu wanakuja wananunua chakula, alikataa nafsi yake, hakukubali kumuuzia ndugu yake chakula na ana njaa, ni kama anamuuzia Yaqub alayhi salam. Hawa waliofanya hawajui, akawarudishia pesa zao tena, a'tahum alkaila wa ziada, aliwapimia zaidi anavyowapimia watu, aliwapa chakula ziada vile ambavyo wangepimiwa kulingana na idadi yao, sababu anajua anawasaidia watu wake nyumbani. Sadaqa unapotoa kwa mtu ambaye unaandikiwa thawabu ya sadaqa. Ukimpa mtu wa nyumbani sadaqatun wasila, umefanya mambo mawili, thawabu ya sadaka alafu umeunga kizazi chako. Kwa hivyo Nabii Yusuf akawapa bure, akamwambia waekeni kwenye mizigo yao, la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim, ili wakienda kule wakitoa chakula wataona kwamba hata pesa zao zimerudishwa maskini. Anasema Yusuf, la'allahum yarji'un, mimi nataka warudi tena. Yani sije pengine ile sharti aliwapa ikawavunja moyo, aliwarudishia hela zao waone kwamba mfalme alikuwa mkarimu sana, hata pesa ameturudishia, ili wapate moyo wa kurudi. Kwa hivyo ndugu zake walifungasha mizigo yao, wanarudi kwa baba yao Yaqub. Tutakutana nao wamefika Falastini kwa baba yao, wamekaa na mzazi wao. Yapi walioyazungumza? Watazungumza kuhusu mfalme wa Misri waliyekutana naye, sifa zake, lakini hawajajua bado ni nani, na Yusuf amejua kwamba ni ndugu zake. Kwa hiyo inshallah kikao kingine tutazungumza walipofika kwa Yaqub alayhi salam, walioyazungumza kule. Subhanaka wa bihamdik, subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.